Men sell their plots just to have their balls squeezed and massage. Many faint in warm calm. Anyway, staki spoiler.
Sorry?
HR Edward ni nani?
That's my boss.
Your boss.
Yes, my boss. Okay, everything here is about job. What don't you understand?
Like, skia.
Right now, I've been giving the deputy director, yeah, which is so much entailing. So kulikuwa na handover that 14th to wind up, and that's where we were given flowers by the HR.
Na hizi hawa
Everyone.
Okay, na nikuulize, so like
strippers ni kina nani hawa?
I can't dare cheat on you.
kitu, no.
Kwani uniamini?
What kind of company inaendanga strip club?
But ilikuwa work related.
Like,
Tulienda meeting, ground floor, there are boardrooms where people we
kwani you work for, kwani,
Kwa ndio job
have board. No, we are not in the same level with you. My job is kind of high than yours.
shut the fuck up. Shut the fuck up.
So just understand.
What do you mean you're not on the same level?
I don't know even if you will fathom, but just understand.
Valentines. Nilikuwa kwa nyumba looking after our children. What were you doing?
Which is okay, I was at work. Nilikuletea hadi maua na ulizichukua.
Uliniletea maua za mtu mwingine.
Nilikuletea maua, didn't I?
Umejaa mafi kwa kichwa yako, ndio uko naye.
Mafi?
Umejaa ujinga.
Mafi.
Umejaa ujinga.
Oh, okay.
So mtu anakuja, I'm not jealous.
Now you are jealous.
I don't like,
Wow, you are jealous. Oh, they normally say men tend to be jealous when their women are up there. So it's true.
no, you're up there riding another man. That's what you're doing.
Wow. Wow.
You're up there riding another man.
So you can be jealous.
Shut up. Let me speak. After 7 years, this is what I get.
What do you get?
We saizi ndo umetoka kuniambia vile tumetoka mbali.
What?
No, shut up. Speak. Just listen when I speak. After 7 years,
Okay, you won't shout for me. Just come down and talk like an intellect.
no, shut up.
Sasa ni sina ubaya guys, sorry for ambushing you hapa kwa barabara. Mimi naitwa Professional Idler ama content creator. Ukinipata hivi kwa barabara na uko na smartphone nafurahia sana juu kitu naomba ni moja tu, mnisubscribe. Labda mjue hii
Oh.
Like
sura na but for you to know, let me show you. I'm with this team, by the way, they are not.
tuna subscribe nini, maybe inaweza kuwa vitu zingine zenye tuelewi kutu kuhack simu zetu hapo.
I want to show you sahi. Actually, I told even someone usiwahi subscribe kwa kitu jui. Ndio maana nataka kwa shade niso engage kwa juu hapo, mseme hata sina katasi.
Ni channel gani?
Ndio nataka kuwaonyesha it's good mkiona through action.
I hope si channel mbaya because personally, to my integrity, I can't.
Action. Unajua hata naambianga mtu unaweza subscribe kitu na unapata hata ni porn umesubscribe na uko na mtoto akienda huko kwa TV ina pop.
Anaona vitu unakuwa ukiangalia. Oh.
Unaweza shika tu, kushika ni free.
Oh, you do photography?
Not even photography. It's called Comrades Flavor.
What does it entail?
Entertainment, education, empowerment. So unaiona tu hapo. We do interviews on current things. Na so unaona tu from the name Comrades Flavor.
Okay, so how long?
Inspired by comradeship, familyness, togetherness. We've been here for 3 years. Na tukiangalia details ndio ujue vizuri. These are Kenyan YouTube channel focusing on creating societal conversation through reality that majorly sensitizes the youth and the current generation.
Oh, okay.
So we are very much positive.
Yeah.
Tunajitanga sauti ya ground.
Sauti ya Ground. Mna interviewing mostly mavijana ama?
CNN inaweza kuwa watu wa ground. Sima vijana per se, but watu wa ground. CNN labda haina uwezo wa kufika huko, ama iko nao haiwezi fika huku. Sasa sisi ndio the two smaller CNNs huko around.
Lakini sisi watu wazima sasa tushapita hiyo stage.
Sisi watu wa ground, yani tu ni watu wanapatikana. How do I say?
Unapatikana mtaani ama?
Ground, mtaani, watu home.
Yeah.
Hii ni ile yenye inafika, si lazima ikuwe based tu CBD peke yake.
Juu unasema CNN hawezi fika area kaa hizi.
Lakini sisi si vijana kama wewe.
So si ya mavijana.
So
Here we interview people up to 70 years. Actually, hata mavijana, si unaona ni on current issues, things that are work,
which type of interviews? Because personally I'm working. Sit
Are you late?
things that
Are you late for work?
hata dakika moja tu hata
not really.
Ah.
Maybe 5 minutes at most, but okay, isiende sana.
kabla ukuwe late. Sasa unaona we always come with the topics that trend. Ikuwe femicide, ikuwe GBV, gender based violence, vitu kama hizo, those are things that we address. And then tunapatanga watu kama nyinyi sasa, maybe nyinyi ndio mko na the right wisdom, alafu kuna generational comparison ili na way kuna your current generation na kuna, are you Gen Zs?
Okay.
Of
Ay, seriously, we
No.
course mmemdate.
are married family people. We are a couple and we are old.
Tunakaa Gen Zs?
Unajua
That's why I've said maybe ni za vijana peke
Eh.
unajua kwa nini sitaki kuassume?
yake.
Inakuanga very uncourteous ukianza kuambia mtu ati "Are you beyond Jay-Z?" Mtu atakwambia unaniona mzee hivyo. Sasa hata umuone mdogo aseme is
Oh, okay.
Ah, si tuna watu wana familia.
Oh, instead of kumuita mzee, mtu anaweza feel kama umemtusi.
Especially for females huwezi ita ati Heri uulize mtu "Are you 20?"
Ay.
kuliko "Are you 30?" It looks bad.
Ni kweli.
Gani inakaa vibaya, mami, from woman's perspective?
Okay, according to me, all are the same.
According to reality, all are the same, but who are your take?
Maybe for the younger generation, unajua sisi ni watu wazima.
Ah, okay.
Yeah, maybe for the younger generation.
Sasa nikuulize, like this is a topic tulikuwa tunaleta sana.
Okay.
Maybe like acha tutumie Valentine's Day. I was questioning some people kwa barabara that there are a lot of days to celebrate girl child and boy child. I don't know the reason being, but maybe mnaweza niambia. One, Valentine Day in our favor. Two, hii days inaitwaje ya kucommemorate the years mmespend, inaitwa what day?
Anniversary.
Anniversary, but in a favor women than men. Mother's Day favors women than men. Even Father's Day bado unatoa kuku na unanunulia familia, favors them.
Unapatia mama. Ni kweli.
Girlfriend's Day bado ni yao, even hata kama ni wife bado ni girlfriend's Day ni yao.
Ni girlfriend's day. Yeah.
Mbona hivyo? I'm just questioning on a fair ground.
Wamekuwa favored sana.
Ama what do you think from your
Hata
It all
own
unajua we've
depends.
perspective?
argued about this before. Nakumbuka nikikwambia I think you guys have mko na holidays mingi sana.
But I
Sini?
told you, okay, according to us, love is every day.
Can I record it kwanza? 'Cause nataka ikuwe aired, nisikie your argument na your argument. Are you okay with it?
Oh, itakuwa unaka YouTube ama?
For how long now that 5 minutes will be enough.
5 minutes is enough. Ni YouTube tu.
5, 10.
Na sasa so tuongee tena juu ya Africa. Unajua Africa unasema 5, lakini deep down unaongeza another 5 kama discussion ni tamu.
Okay, isifike 20 basi. I think okay.
Iwezi fika. Iwezi fika.
Okay.
Kama ni below 20 minutes, then we are okay.
So nichukue question, oh, question nichukue answer kwa nani first?
Okay, what was the question? Please read it.
The question was, in the current world, I don't know about the ancient world ile ya mababu zetu. Women are so much empowered to an extent that boy child are forgotten. That's why their days pia ni mingi. Even wedding day ni yao bado. It's not for men.
Yeah.
Is it that the current boy child is forgotten or neglected?
No. Okay, past over the past decades, it has been all about men. So I think it's high time also the ladies and the women are also nurtured.
Do you think it's fair for men saizi hata kama over the past day ikiwa wakiwa
They have not been forgotten. They're still there. Actually, if you go even in the parliaments, you'll get like three-quarter of men of parliamentarians are men.
Who vote them if not women? Because the highest population bado ni women.
Not really. Everyone votes so long as you're over 18 in Kenya. In the constitution, you are allowed to vote.
But inasemekana women hawapendi one of their own.
They don't like.
Because inakwanga too fair, utapata where mwanamke akisimama na wewe ni same wanawake watakuvotia.
Not really.
I mean, hiyo ni very clear. Kwanza ukiangalia kwa sports za madem. Si madem ni wengi.
Yeah.
Si madem wanafaa kuwa na support madem wenzao kwa sports. Like unaweza pata madem wanacheza futa kwa stadium na men ndo wana watch.
Men ndio bado wako.
Unapata kwa like kwa audience huko juu kwa stadium, like most of the watu wenye wana watch ni men. So unashanga mbona madem hawataki kuja kusupport madem wenzao.
Mbona msapoti wa
Na juu actually madem si nyinyi ndo mko wengi.
Okay, that's not the case. Okay, that's not the case. I think we live in a patriarchal society whereby the boy child or men are regarded as of high integrity and take part in most leadership platforms. So we are still adjusting. The world is still adjusting, and that's why we have women leadership as per now. Yeah.
Unakuwa unaweza tetea wanawake.
And you are almost there. In the coming 10 years, let's say 5, 10 years, we will be like equal to men.
Like a president ama? President. Okay.
Yeah.
Is it fair mkiwa equal to men?
Yes. Because even the law itself dictates that all people are equal and treated equally before the law. So it's in the constitution.
And how comes this law is biased when it comes to expenses?
Doesn't, not really.
Okay. When I interview
Okay.
Okay, tuseme ukweli.
people, ndio nataka hapa, when I interview people, acha niwapatie hii example.
Tuseme ukweli. Yeah. Okay.
Kitu ikifika, see you are a man. I get that notion from most ladies. Wako tu, see you are a man. Ati sana, si wewe ndio unafaa provide, si wewe ndio unafaa ulete supper. Mwizi akikuja, si wewe ndio unafaa attack, you are a man.
Yeah.
But when it comes to saa kugawa resources, now we should be equal.
Yeah. So hapo ndo kuna the double standard, I think.
Ikikuja, I met a situation, I meet them in the streets. Nimeona unawatetea vizuri, which is good. There was a teacher your age. Amelala na head boy high school under age.
Actually, nothing has been done up to date.
That's a lucky boy.
Now I want to assume you are a teacher, umelala na head girl in a girls' school.
I'm
No, don't assume he's not.
not a teacher.
He's not a teacher.
Nataka kusema now someone your age, you are a teacher.
Oh, not okay.
Juu nimekutumia ati you are a teacher ulale na head boy who is 17 year old in high school.
Utaki kuimagine hiyo situation nikilala na mtu mwingine.
Alafu wewe lala na head girl 17 years.
Yeah.
Do you think you live and breathe for 2 days hapa outside world ukiwa peaceful?
Bro, nitapigwa mawe, like haiwezekani.
Hata vile utakujiwa tu peke yake, si utakuwa industrial area?
Yeah, ni tofauti tu. I think tu it's
Oh, why is it now different?
It's the same thing because, not different, it's the same thing because, okay, first of all, a student or a high school student is an underage,
not the same.
Is a minor, yeah?
is a minor. So definitely the law will work the same. Whether I'm a lady,
Inakwanga lenient.
No,
not really.
Si ni lenient?
hapana, hapana, hapana.
Si ni lenient on women?
It's very different.
Not really on women.
Yeah, if it's a woman ni tofauti.
The constitution is the one. It's the same.
Ushaisikia pale mwanamke ameshikwa juu amelala na underage boy mwenye ako high school?
Bro, ulisikianga ile story? Kulikuwa na ile story Wochi wa high school alirepiwa na mademu wa shule. Unakumbuka hiyo story?
Yeah.
Uliwahi hiyo story?
Hey, kitambo.
Hiyo story imagine ingekuwa the reverse.
Ingekuwa the reverse.
Ati, I mean, I'm just saying like ingekuwa, yeah.
So should you blame the government or the law enforcers?
No, I'm not saying to blame mtu, nasema tu like kuna double standards.
Because those are the people who enforce laws.
Eh, kuna double standards, right?
Yeah, for sure. Yeah, kuna some double standard.
Today if you slap him and if he slaps you, do you think it's the same?
Yeah, according to me, yes.
Huyu anatetea wanawake, but deep down anajua.
Tetea sana.
Sasa hiyo ukienda police station just kureport a mere slap.
You know very well.
Kwanza unachekwa, unaambiwa, "Bro, kwani wewe
Eh, wacha ujinga.
Go home.
ni mwanaume aina gani?
Yeah, man.
Go home.
Unatoka wapi?"
Hata siwezi enda kuripoti.
Hadi wanataka kukujaja hadi na tribe, unatoka wapi? Nyinyi mnakuanga tu very weak. Can you be mnapigwa na wana.
Mnapigangwa na wanawake wenyu.
So unaona it's different. So in short, I was just saying,
Yeah, it's very different.
Mm-hmm.
how often do you celebrate your man? Having realized that he also goes through much, do you celebrate him?
Oh, I know. Yes, every day.
Do you gift him something?
Yeah.
Do you say, "My man," hata
More frequently.
More
kumdraftia message?
More frequently.
frequently. Really?
Yeah. Okay, according to us, this way of said Valentine's Day, Men's Day, whatever day, all those.
No. Yeah.
Okay, we normally celebrate them each and every day. According to us, love is every day. It's something that grows. So you don't wait for a particular date or 14th of February or which particular date to celebrate it.
To celebrate love.
No, it's every day.
Do you support him hata financially? Tuseme akiwa down tu.
I do. I do.
Kuna some women pia have realized, okay, mi nazimeet kwa street.
Yo, according to the current economic status, it's worsening, it's wanting. So men can't do it alone. At least we should introduce that 50-50. Yeah.
Hata kasi 50-50, that one will also be unfair because see, all the time you can do 50 or all the time you can do 50.
Okay, I understand him.
Yeah.
That's why I got married to him.
But at least,
Yeah.
So I
I mean,
but
understand his status.
yeah.
unatoa kidogo, hata kasi 50 show unajaribu. And the time ya hizi achieve 50, tuseme ana achieve 210, toa pia 90.
Yeah, exactly.
Unajua nini, mi sioni ka kuna rules to this. Ni ile tu vile mmeelewana.
Yeah, naelewana.
Kama if your partner is okay with helping you out, ni sawa. It just depends na vile. Kama mi naye tumeelewana on some things na kuna some areas I cover and
Mm. Na tunaaminiana. So,
And how comes sasa saa zile unapatanga mwanamke ako hivi, anaanza kuona sasa a man, okay, I meet this, sione wanawake.
yeah.
mhm.
Saa zile una work na ukose kazi, sasa kwa zile za is easiest nuisance, ati mwanaume gani hata ananipigia simu ananiomba pesa ya chumvi, siuende mjengo kama wengine. And you, when you are working na yeye hafanyi kitu huku umwambie we si uende ukuwe hata house help pahali, ende ukuwe mama fua. Have you ever seen such situation?
Yeah, nimeona mara mingi sana.
Ati mnanisumbua.
Nimeona mara.
Do you think it's very easy for a woman to support man's family? Man's family ni man plus their family easily,
Easy. Yeah.
but not in this country.
Okay, well, people get into relationships and marriage with purpose. If it's not love, it's something they'll gain in the relationship or marriage. So personally, we got here because of love, not for material things, not for money.
Is it for better, for worse?
Yeah, for
Yeah, it is.
Do you have kids
better or for worse, because unajua,
Yeah, we have been married for like 7 years right now.
or a kid?
yeah,
Seven.
Yeah.
just recently seven. Imekuwa our anniversary.
Hey.
Ama unasema tunakaa maGen Z bado? Change your way.
And we have got two kids. So we are not that young.
Sasa unaona, lakini si mnaona ni epitome of wisdom. Napenda, si unaona mnanipatia wisdom pia mnani challenge vitu sijui.
Ni kujitunza tu.
But kenye naonanga ni muhimu ni you should be friends first. Like kuweni marafiki kwanza. You should enjoy the other person's company.
Just marry your best friend.
Yeah.
Sometimes friendship fade pia. Hii kitu mimi pia niliona haina markings.
No. That's why I've said marry your best friend.
Yeah, marry your best friend.
Marry your best friend.
Yeah, ndo hata kunaona hizi siku zinasikia ni for better for worse. Ndo hizo siku za for worse at least.
Mami,
Yeah, marry your best friend.
Yeah.
if your man, do you have a house help kwanza?
No, I don't.
No, you don't.
Yeah.
But I wish you had one and nikupatie example. But if your man one day happens to cheat, because men are men at the end of the day, and they can be men any day, anytime. Aende tu kibahati mbaya, asiwe if hata nilipatiana example pia ya shule na both of you guys.
Eh, bro, unanichomea jo, hizi ni
If maybe leo alienda kuwatch futa akaonja kakitu, because people put it on alcohol sana sana, kaonja kidogo tu, msichana alimconfuse evidently, and I love the family, but alilala on the wrong side. Shit happened. Can you forgive such a man? Or can you forgive him?
Okay.
It's not such a man, him.
What I know, okay, I've put a lot of trust in my man and I doubt if he can do that because penye tumetoka naye ni mbali sana.
Do you think God foresaw Eve eating the apple? Of course he did, because he's najua hizi vitu zote.
For a purpose, that is, it was meant for a purpose.
So as much as you trust him, shit can happen. God can also put him on a purpose to tempt your faith. What will you do?
Well, as we pray for the best, we also expect worse. But personally, I don't expect worse.
But if worse comes, you know, many people don't want to meet with if worse, okay,
No, I doubt.
Okay.
I trust my guy.
vice versa pia.
I trust my guy.
As much as I use you, even it can happen, because I believe men and women are equal. Whatever can happen to a man can also happen to a woman. That same alcohol you are drinking, you can also meet it on the way, and shit happens.
Yeah.
Yes.
Apata to that cute guy wa kitambo, not all exes uliachana nao na bad note. Kuna wengine bado wanaweza kuconfuse, but unaombanga Mungu tafadhali asikuje. Alikuja kibahati mbaya, but ulimwambia I have a husband, sawa, let it rest. Uligongewa tu kama night kidogo tu, it was a short thing.
Yeah.
Would you forgive?
Mi bora nisijue.
Ah, sasa umejua.
Okay, nikishajua.
Married people assume hizi vitu ni kama watu hawagongani huko nje.
Ni kweli, but okay, mi first of all sidhani naweza forgive.
Mami, kwani unataka kumsaidia kujibu again?
No, like, okay, we don't expect in that.
Okay.
We don't expect that in our marriage because we don't.
Do you think everyone, kuna mtu huenda kwa marriage expecting something?
Hakuna mtu but mi si, okay, kusema kweli siwezi tolerate kitu kaa hiyo.
Okay. Have you ever checked your partner's phone? Najua kuna hiyo kiwaru fulani unatakanga tu anaoga na lakini unaona tu, for example, msichana maybe anaitwa Jane calling, inakuwasha. Though kitu inakwambia God.
No, I can't do that because I know I told you that I trust him so much. And we have lived for 7 years with nothing.
But kuna ka feeling every woman nakwanga na
Like, I've never suspected him. So, trust top notch.
but kuna kaka feeling unaonanga kamesa akiwa ai,
No, like tumekuwa unajua, acha nikwambie kitu, tumekuwa pamoja for so long that tumefika mahali we have like expect, tumeset boundaries na pia tuko na like
I can't think of that.
hey, those things.
very high standards tumeset for each other, like, yeah, so
Yeah, we have life goals.
Can I ask you a question?
Yeah.
Vile mko, of course nyinyi mmeona hizi vitu kuniliko. Do you ever take hata saa zingine tao si mnapitangu usiku, even weekends?
Yeah.
Si you see people in clubs.
yes.
Ushaona hata hiyo club mshaingia, of course. Hata si necessarily ku drink. Everyone at one point wameingia.
Yeah, we normally go maybe over the weekends to have some rumba there.
Thank you. Do you ever meet some, si mna meeting what even age of almost your dad?
Yeah, older people, yeah.
Hadi unaona na kasichana kadogo hadi unasema huyu ni mzazi wa huyu ama huyu ni nini imemleta hapa. Do you think those people don't have their wives and they have not committed for even 40 years?
They have, but there is no fidelity.
Why?
Wanajibamba tu kidogo ama
Okay, perhaps they got married out of pressure.
No, things change, things change.
Maybe. Maybe out of maybe he married the guy or the guy married him because of financial
Okay.
ama saa zingine even
constraints or issues.
Kwa honest na mimi hapa basi.
So pesa ikiisha ama ikirudi chini.
Ukijoin form 1, ulikuwa unataka kuwa nini? Ukijoin.
Kusema kweli mi nilikuwa nataka kuwa pilot.
Are you a pilot right now?
Hiyo dream iligonga ukuta manze. Eh.
Now that's my point. Kitu ulijoin ukitaka form 1, is it the same thing you are doing right now?
Yes.
Okay, unajua lakini sijui ka.
I doubt. But chances pia ikwangi that high.
Yes.
You are the few lucky ones when you wanafanya what you wanted. So the same way mkiingia, things can be sweet, but no. Let me show you example. Nishi. Do you have your phone here? For instance, let me ask you this question.
Yeah, I do.
Do you have anything you are hiding before hata hiyo simu?
How many more minutes to go?
If you cooperate, it can be even less than 5. If you don't cooperate, it could be 10.
Less than 5. Okay.
Na umeanza kusweat, ala.
Cooperating means cooperating
No, I'm okay. I'm not nervous.
means, because I want to start, wewe ndio unani outsmart sana.
Because unapinga wanaume sana, and I went to men's conference on 14 and we came with a lot of notes, lakini naona umezidissect ukazirarua hadi ukazitupanisha huko. Turudi na notes zingine next year. If you have your phone, do you have anything yenye huwezi taka your husband ajue?
All right. No, my husband can go through my phone as much as he likes.
But I never do cause
There's nothing to hide. Though we don't
Now let me show you.
hakuna haja.
go through each other's phones.
Today I want you to go through each other's phone, mkionana one on one, no hiding, tuone siri, because I've realized pia mi tu nimefanya hiyo kosi ya kujua ukweli.
Okay.
Hata we you may think you have a husband, kumbe you are second wife.
Hmm.
It happens. Some people realize even 10 years.
I don't believe so.
No.
I doubt.
You can't believe, especially when you realize you have a too nice person. Think twice. Why is this guy nice all of a sudden?
My man is so calm and gentle, and he's also,
Ay, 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 ay. Actually, those
Ananijua vizuri.
okay.
attributes,
He cares about my needs and my career.
She knows me well.
maybe you alongside many others.
Nah, sina hiyo pesa.
He's struggling. I know, I know, I know.
No, sina hiyo pesa ya kucater for multiple.
Najua penye anaweza fikia.
Not now at least. I'm working towards it, but sijafika hapo.
No. Now he's telling you akipata hiyo pesa when he can now afford multiple.
Hapana. Hapana, hapana. Yeah.
Leta simu niwaonyeshe example. Leta, ai, nataka tu ya mama kwanza. Yeye ndiye amenipinga sana. Mtu akinipinga we nishikilie tu.
Nikushikilie.
Okay, you can have.
7 years. So mimi nimekupatia grace period ya below 2020, siangali message. If there is any message ishaingia either email yako from 2020 to now yenye niko na infidelity, tunasema ulicheat kwa hii marriage. True or false?
True, though I doubt if I have ever cheated.
But it will be basically true. Juu from 2020 yote bado mlikuwa pamoja, right?
Yeah.
Yeah.
Sasa kuangalia za kitambo because nikisema 7 years ago bado maybe wasichana sikianga mna way.
Yeah.
Maybe ulipata mwingine but bado alikuwa anaangalia huyu serious, akaona you are serious akaachanisha yule. Even men way, si ni kweli?
Yeah, true. Man.
Nakuanga na three girlfriends alafu unaangalia yule serious.
Three or five.
Sasa kumbe you know this thing. I love that. Kama unajua hizi. But at the end of the day mwenye serious ndio una settle naye.
Yeah. Yeah.
Hata kwa nguo, hata ishatoka tu.
Acha nikutole password. Mm.
Hata kwa nguo kunanga mtu ende kuchukua moja hiyo sample.
Unaangalia una nini kwanza?
Ndio ukiingia kwa marriage you are satisfied, usikuje ati yo nimechukua nguo imeraruka unarudisha.
Umesample kadhaa kadhaa and then you take the best one. Yeah.
Now let me do my adabra. I tell you if mommy is good or not. I even realize most women,
Ulipakia nani lunch? Ulipakia Rema lunch?
Yeah, nilimpatia lunch.
Oh.
I realize most women use the word horny in Nairobi. I don't know why.
The what?
Are women hornier than men? Horny. Si ati tumetumia, sijaanza kuangalia, I'm waiting to see.
I don't know, we are a couple. So I think it's the wrong question.
No, actually the married ones.
Maybe right question directed to the wrong audience or wrong people.
Kwani hamuoni wa mamas kwa club?
Wamamas huko ni Kilimani bana.
Hey, wako bana. See, you ask me, me I'm
Wako kila mahali.
Okay, personally, we are rumba lovers.
not married.
So most tunaendanga kudance rumba.
Si kwanza wako huko, wako.
No, we can't.
Meaning if you miss bro, if you miss to go with her, trust me.
Huyu acha nikwambie, huyu anapenda kina
Kwanza maboi wadogo wanajituma hapo kudance rumba vibaya na wamama.
huyu anapenda kina Madilu System.
Rumba ni ya watu wazee kama sisi. Yeah?
Anapenda kina Franco.
Old mature. Haitaki kelele, pesa haitakangi kelele.
Haya. Rumba.
Nairobi.
Sasa kuna pali hapo inachezwa, unaenda uitafute, inaitwa huko Kuche Kuche.
Kuche Kuche iko wapi?
Kuche Kuche.
Kuche Kuche Lounge.
Iko Kuche Kuche iko Ngong Road ama wapi? We tafuta tu Kuche Kuche.
Kuche Kuche.
Mimi sipendi rumba, nasikianga tu mtu tu niko rumba, wanasikiza Fally Ipupa.
Ni place ya rumba. Kina Madilu.
Franco Luambo.
Ah, rumba ni vibe lakini.
Yeah, pure vibe.
Inakuanga fiti. Yeah.
Mimi sitaki kuzeeka haraka hivi. Cha mimi nisikize gengeton turuke ni
Sasa unasikizanga nini wewe? Maafro ama? Oh, gengeton.
Oh, huyu ni Gen Z.
konde konde bado. Mbona mnataka kunizeesha haraka na hata sijapata mtu? Mko na msichana mtoto
Tuko na watoto wawili, yeah. Last born wetu ni msichana.
mmoja?
Three.
Heri hata ningoje huyo 20 years to come. Mimi sina hii
Ah,
Wewe acha hiyo maneno.
ndoa ya kujiweka mapema sitaki.
utafungwa.
Hiyo maneno wache.
20 years to come.
Utakuwa mbabas bana. Tafuta tafuta jenzi mwingine.
Ndio fine, niende.
Utakuwa unang'ang'ana na mtoto wako sasa.
Tony ana
Eating from the same plate.
zingine wanauliza BNB. Ndio ndo unajua. Hauna BNB? Kuna mtu ashai kukuiba mkaenda BNB mami?
No. No. We don't do those.
Pregnant. Ana ai.
We're above those things.
Ama you use other terms. Unajua watu wa rumba wanatumia nini?
Wanatumianga nini?
Si, sa P2 siwezi kukuuliza. Sidhani unameza P2 sahi? P2 ni ya watu wa campus, ndio? Ama ni CSU? Ana. Are you safe? Safe. Hey. Hey, Ana. Kwani watu wa rumba mnatumianga chat gani?
Au upati kitu.
Rumba tunaenda pamoja. Simwachi na niachi, huwa niachi. So,
Are you safe? Are you horny?
Mbona usianze na simu yake now that you have got nothing?
Regret. Regret, atulia.
There is nothing to hide.
Regret iko. Let me see, regret inatoka. Unajua naweza sema she regrets marrying you.
I hope not.
I can't dare do that.
Ama una deleting chats wewe?
I can't dare do that. I don't have time for chats. I doubt even if I chat. I normally make calls. If it's urgent, just call me. What's funny?
But
Why are you smiling?
ningetafuta come pia let me see because ni one. Come is there, man. Tulia tu. Place ya regret. Acha huyu atulie kwanza kidogo. Acha tu kidogo mtu anataka
Kama kuna siuanze na simu yake.
iko tukuja men's conference kidogo tu.
Nini iko?
One minute tu. Sikuwe unadhani ni pre hey.
There's nothing there.
Word gani nimesearch hapo juu?
Umesearch nini?
Angalia, soma tu.
Come.
Na siko hapo. Na kwani hiyo nika
Where are you taking my phone to?
tuko tu na yeye hapa tu. Hapa kwa shed. Na madam ni mkali. Si ni kama. Many faint in warm calm. Regret huyu ni HR ni nani? HR Edward. Tuanze February 14th kulikuwa na mambo. Bibi yake alimwambia, "Thanks for the flowers. Imagine I haven't received since for many years. I hope you still dropping me though, or you will cuff your wife after job." Jamaa akamwambia, "Depends on what you will offer, then I can always change my mind." Akasema, "Come on, you know me better. Anything new you have never done on a Valentine's Day, I want to risk challenging you." Jamaa akamwambia, "The generations change so fast. I'm open to anything new that takes me back to younger me. It's over decades since my wife and I celebrated Valentine's." Bibi yake akamuuliza, "Have you gone to any strippers club? I want to try you with something new." Ati, "Not at all, but I can try it." Akasema, "After job, leave everything under my control. I want to ensure you regret aging, but hope so, no judging. I'm just doing this to keep you happy and young again. Some of these jobs we do, even our own families don't appreciate us. We just have to appreciate ourselves away from families." Jamaa akamwambia, "You are now talking our language." Akasema, "There is a good spot around Kileleshwa. I promise you once you will be there, you will never save. Men sell their plots just to have their balls squeezed and massage. Many faint in warm calm. Anyway, staki spoiler. Na hatutatumia gari ya kampuni for privacy." Jamaa akamwambia, "I'm waiting." Itafikaje hadi wachat na kitu kama
Eh, bro. Bro, hizi ni story gani unanionyesha bana?
ni kuja tu watu waangalie.
Hebu kama kiasi.
Unajua ni strippers club yenye men squeeze their balls. Hata mimi nataka kujua hiyo spot. So I think I'm just left for happiness. Hey.
Nani HR Edward ni nani?
Sorry? Excuse me?
Edward ni nani?
Which of the Edwards? I have like 4 Edwards in my contact list.
HR Edward, to be more specific, this guy.
Mpatie ajione.
Oh, HR Edward, that's my boss.
Your boss.
Yes, my boss.
Unaongeanga hivi na boss wako?
Yeah, job related.
This is not job related.
It's all about work.
Mpatie so.
No, shika, just check.
Read your job gani ya kumassage balls sure.
Just check, alafu uniambie like hiyo haisound ka job.
Oh, for the flowers.
Hiyo si job. No.
Everyone was given flowers.
That's not a job. That's not work related.
Okay, everything here is about job. What don't you understand?
Like flowers.
Flowers everybody were
Come.
Na massaging balls and
given at the workstation.
Mlienda wapi Kileleshwa?
squeezing hiyo cup.
Okay, everything here is about work. Kileleshwa ilikuwa business work, still work.
What do you mean business work?
Unasema nini? Like naona kama unanipima sasa.
No.
Hebu acha nikuulizie hata mimi.
No, like this is,
There's a good spot around Kileleshwa. I promise you, once you will be there, you will never save. Men sell their plots just to leave their balls squeezed and massage. To have their balls squeezed and massage.
Oh, that, oh.
Many faint in warm calm. See you. Anyway, staki spoiler. Na hutatumia gari ya kampuni for privacy.
listen, ngojea. Like
Oh, I've just recalled.
hapana, hapana. Nataka tu uniambie ukweli sasa. Like just lay things out vizuri for me because nimeanza kuchanganyikiwa hapa. I hope it's not what I'm thinking.
Kuchanganyikiwa? No, it's not. What are you thinking?
Because this really sounds like you're cheating on me.
I can't dare cheat on you, babe. You know me well. You know.
No. This is like,
You know me well. I can't dare cheat on you. Kumbuka penye tumetoka na wewe.
hapana, hapana, unaanza kunipima sasa.
Why should I cheat now? After 7 years of marriage.
Unaanza kunipima sasa. Just explain to me mlikuwa mfanya nini na mse Kileleshwa.
Okay, Kileleshwa, we went into a hotel and we had a meeting there with every staff.
This was on Valentine's.
Yes, and everyone was given flowers there.
The day uliniambia, ngoja. The day uliniambia, ngoja, ngoja.
Chill, wait.
It's si ile siku uliniambia ati, "Oh babe, I'm so swamped with work, sijui nini nitachelewa kidogo."
Exactly. It was that day.
Kumbe umeenda kupanulia na mguu Kileleshwa.
It was that day. Na si nilirudi. Nilirudi, right?
Ulirudi saa ngapi?
Saa 3. Meaning I spent the Valentine with you aside my workers.
But usually unatokanga job saa ngapi?
6. But you know my position now, by then I thought a promotion, so I'm having hefty job.
Your position kitu gani? Your position kitu gani? Like
My work is so entailing, it's not like yours. So much entailing.
oh my God. Sawa, so umeanza kuni like sikia.
Right now I've been giving the deputy director, yeah, which is so much entailing. So kulikuwa na handover that 14th to wind up, and that's where we were given flowers by the HR.
Na hawa
Everyone.
Okay, na nikuulize, so like
strippers ni kina nani hawa?
I can't dare cheat on you. Kwani uniamini?
no, kitu sielewi ni like mbona ana insist ati msitumie gari ya kampuni?
Unitrust?
Ati
Hata ni huyu, hata ndio huyu ndio hata alisema msitumie gari ya kampuni.
mbona mtaki kutumia gari ya kampuni?
Okay. Okay, we're not there to advertise our company.
Na strippers club mnaenda kufanya nini?
That's the thing.
No, it's like hiyo ni clearly mnatry kujificha.
Not really. Tulikuwa wote, workers wote, all the workers.
You're trying to hide something. No, you're trying to hide something.
Chill, baby.
That's what you're trying to do.
Just listen.
No, usinishike. No, just talk, just.
Listen. Just come down and I'll tell you everything. I can't dare cheat on you.
Nikuulize, hiyo job yenu mnaendanga strippers club? And how comfortable are you with this guy?
Ama wewe ndo stripper huko?
Chill. Wait.
Hizi zenye unajua good
Okay. People normally
Are you the one like
spot ni.
wait. People normally go to club with different reasons. Hata wewe tunaendaga club, si ndio? Kufanya nini? Kudance, rumba only.
tushaenda strip club? Tushaienda strip club?
Doesn't matter, bora kuna club. It is a club.
Tushaenda strip club?
Doesn't matter. It's a club, right?
Ukisikia mimi nimeenda strip No, sitaki kusikia.
Kubali, tulia. Ni club, si ndio? Not everyone who goes to club twerks or strips.
Una try najua kile una try kufanya. Najua kile una try kufanya. Ukisikia mimi nimeenda strip club. Ukisikia, let me just ask you a question.
So,
Ukisikia mimi nimeenda strip club, what will be reaction yako itakuwaje? I've gone.
with me, right?
No.
No, not with you. You are with another man to a strip club.
If he goes with another,
Okay, if you go as the company, I won't mind.
What kind of company inaendanga strip club?
But ilikuwa work related.
Like,
Tulienda meeting, ground floor, there are boardrooms where people, we
kwani you work for,
kwa ndio job mnawa kwa strippers club ama ni club?
have boardrooms there. Kwani nyinyi mnaendanga wapi?
kwani mnauza madrugs? Like mnawezaje enda strip club?
Okay, we are not in the same level with you. My job is kind of high than yours.
Shut the fuck up. Shut the fuck up.
So just understand.
What do you mean you're not on the same level?
I don't know even if you will fathom, but just understand. Tulienda kazi, it was work related.
You need to keep your mouth quiet. Nyamaza.
It was work related.
How do you go to a strip club?
Umeona, have you seen anything suspicious there?
Alafu sikia bro.
No, no.
Acha tu nikuulize.
All of them are work.
Okay, mimi nimeona.
This is a very ini red flag ingine.
What I've seen is one. How can you go? You are even telling a man anaenda kumasajiwa balls na sijui nini.
Udem ananipima
Eh?
It was a suggestion.
ufala.
Una
It was a
Udem anaanza ujinga.
suggest how comfortable are you with this guy?
suggestion.
I can't believe I'm
Not me.
Kwanza huyu ni bwana ya mtu
living with you.
Not me.
yenye
No, I can't.
Someone else.
unampeleka
No.
So it was a suggestion. I was suggesting for him, any parlor, he can get a good maybe massage there.
You know what I was acha nikwambie kitu, acha nikuulize kitu.
Not what you are thinking. It's not what you are thinking.
Unajua nilikuwa nafanyia Valentine's? Nilikuwa kwa nyumba looking after our children. What were you doing?
Which is okay. I was at work.
Walking or stripping for another man.
I was at work. Si nilirudi. Did I spend the night outside? Nilirudi. And had the si nilikuletea hadi maua na ulizichukua.
Uliniletea maua za mtu mwingine.
Nilikuletea maua, didn't I?
You lying bitch.
Didn't I?
Ameniletea maua za huyo mjamaa mwenye alikudrop.
Nilikuletea maua. Nilikuletea maua, that's the point, right?
Na uja, si ndio?
alidropiwa.
Ai.
Ni huyo jamaa alikudrop hiyo siku ananiambia, "Oh, my colleague ati ameni drop."
Is there issue in dropping me? Is there issue? Okay, do you have any issue of me being dropped after work?
How can a guy drop you like, oh,
At least you should be thankful that now I'm saving on fuel.
uko na ufala sana.
I'm saving on transport.
You know what? Umejaa ufala, umejaa mafi kwa kichwa yako, ndio uko naye.
Murphy?
Umejaa ujinga, umejaa ujinga.
Murphy. Oh, okay.
So mtu anakuja, I'm not jealous.
Now you are jealous.
I don't like,
Wow, you are jealous. Oh, they normally say men tend to be jealous when their women are up there. So it's true.
no, you're up there riding another man. That's what you're doing.
Wow. Wow.
You're up there riding another man.
So you can be jealous.
I'm like, hata sijui, why are you even talking to me? Sasa hata you hafai kuwa hapa.
Just calm down. Have you seen that we were riding?
I can't believe
I was riding the guy.
you rode the guy.
No. Is it written?
So ulikuja hiyo siku ukaninyima.
No. No. No.
Alikunyima
No.
Okay, let's be honest, like umekuwa ukininyima some of my conjugal rights.
on Valentine.
Okay.
Nasema ukweli ama uongo?
Uongo.
Uongo?
Uongo.
I don't wanna go into
Wewe mwenyewe unajifanya you are that you are ever busy. Every weekend you are on business trip. You don't give me attention. You don't give me all.
kazi ndio mingi kazi, but you don't see me going to
You normally give me excuses. So what do you
you don't see me going out to strip clubs with other women.
get the point clear? We didn't strip or we didn't stripe.
This is like mi hata udem ananipika, ananibeba ufala, ananibeba ufala.
We were in a board meeting. You guys, Jama, this is what you normally do now.
Sikia bro.
Is this what you normally do?
Kuwa tu honest na yeye.
Sikia, no, honestly, let me
Kama ulikuwa na mtu Valentine,
Is this what you normally
tell you.
jana
people do here?
Let me tell you, after
You
sijana nini?
7 years, no, listen, no, shut up.
want to break our marriage after 7 years of marriage?
Speak, just listen when I speak. After 7 years,
Okay, you won't shout for me. Just calm down and talk like an intellect.
no, shut up. Shut up. Let me speak. After 7 years, this is what I get.
What do you get?
We saizi ndo umetoka kuniambia vile tumetoka mbali.
Tumetoka nawe mbali na siwezi kukusaliti.
Yes, sijakataa tumetoka mbali. Like we had our first kid, you remember? Like, okay, alipata ball yangu akiwa kampo. I had like she dropped out and I had to like really really work hard ndo niweze kulea huyo mtoi. So you remember very well. Then what happened? I worked blood, like I shed blood, sweat and tears to fend for you and for our child.
So I dropped.
Alafu hivi ndo unakuja kunilipisha. Oh, I'm going to a strip club with another man.
Just ebo, relax, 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 relax.
That's what you're doing, si ndio?
Okay, just calm down.
Hiyo kazi amefanya for ameandikwa, umeandikwa hiyo kazi ama
Hiyo kwanza mimi ndo nilimtafutia.
ulimtafutia?
Like I had, imagine, nilichukua loan, I had to take a loan. Nikaenda huko kwa ofisi za KPLC huko Tao. Nikahongana ndo apate position yako sasa. Alafu sasa ako hapa ananiambia, "Oh, we are not eh?"
How much? Ilikuwa how much?
Nilitoa loan ya 350K, bro.
350K.
350K. Ningekuwa na gari sasa, but tunatembea juu ya nini ndo apate hiyo kazi.
Amekaa hapo kazi toka we.
Amemaliza mwaka moja saizi.
Amina, unaenda mbio.
Alafu ako hapa ananiambia, "Oh, we are not on the same level." Sijui nini nini nini.
Don't misquote me.
Well, you're out there cheating on me with your boss.
Okay, so what are you insinuating?
I'm insinuating that you're a whore.
Wow. Again?
We ni malaya.
Wow. So let me make things clear.
Unanichezea, like unanichezea tu live live.
So what do you, okay.
Unadhani siwezi ona like hii ni ufala gani?
What do you want me to do? What do you want me to do?
I want you to own up kwanza. And then after this unaenda kwa nyumba na unachukua vitu zako na unaenda kwenyu.
Wow. Who married who?
I married you. I married you and you're going home leo. Sitaki kusikia story yako.
Na unakumbuka venye sahii nimeanza kukubeta. I've started bettering your life now.
Because mimi ndo nimekutafutia hiyo job. Kwani unadhani nini tunafanya hapa hivi? Like si mimi ndo nimekutafutia hiyo job. I am the one who looked for that opportunity.
I know.
Nimesacrifice vibaya sana ndo upate hiyo opportunity.
So, okay, calm down. Let me explain everything.
Hapana, like nimesacrifice hivi vyote ndo upate hiyo opportunity.
I did everything. Okay, do you know I did everything for you?
Alafu unakuja hapa. What have you done apart from fucking other guys?
Just relax. I did everything for our betterment. Kumbuka venye tumetoka mbali. For all the struggles we have gone through. Tukianza kulala kwa jamvi hadi sahi. So, well, I know it's not the best thing to do, but I thought it wise.
Usinishike tafadhali. Don't touch me.
I haven't told you the way I've said. So far, okay, we are in the process though.
Process ya kufanya nini?
But,
Ya kudinyana tu.
okay, not that way, but elewa, okay, it's for our own betterment.
Hata sijui unaniambia wewe. Ah, wewe sijui unaniambia. How betterment aje?
Nipate hii promotion, nipate hizo salary mob, hizo pesa mingi with all the allowances, alafu ni Nikuhamishe hapa nikupeleke mahali pazuri. Watoto wetu watoke public school.
Acha nikuulize swali.
Mimi watoto, my kids can't study in public schools.
Acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali.
They can't.
Ushaisikia nikicomplain? Even one day ushaisikia nikicomplain ati sitaki kuishi huku hivi?
No, I can't. My kids can't study in public schools.
Si mimi na wewe tumesomea public school. Si, we can speak English clearly.
Na unajua sahii mshahara yako inadidimia, kazi yako ndio hii karibu inaisha. Your contract is almost coming.
Si ni juu nimechukua loan nikuchukulia hiyo kazi.
I know. Ndio maana nataka nikusaidie.
I'm paying loans every month.
I want to help you.
Fees nani ndo? Listen, listen. Nani analipa fees?
Ona venye unakaa, look at your body right now.
Shut up. Shut up. I'm looking like this so you can look like this. Nakaa hivi ndo uweze kukuwa na hizi earrings.
Yeah, and that's why I want to do this. And that's why nimeona nichukue huu mwendo ndio at least tukue mali somewhere. Personally, I can't live in those suburbs here. Eh? Rent hatujalipa, unajua vizuri. And it's upon me now that
Na mimi nakuuliza swali tu, swali. Just be clear with me.
you know you can't cater for everything. Pesa unanipea hazitoshi, unakatwa mshahara bana.
No, just nakatwa mshahara juu ya nani? Hiyo ndo swali yangu.
Na nafanya haya kwa sababu yako pia. Na ni kwa sababu yetu.
Ati anaenda kudinyana.
Wait, don't misquote me.
Anaenda kufanya umalaya.
Sijafanya hiyo, sijadinyana.
Ati for my own good. For my own good.
Mimi nataka nikuweka maisha mazuri, we mwenyewe usikii.
Maisha mazuri aje? So how mimi nitakuwaje comfortable?
Ni ngumu kukutetea.
Hakuna kitu unanitetea, unisaidii?
I'm trying kukujali, kukubring up. At least you look like someone meaningful.
Go fuck yourself, unisaidii.
See your life.
Unaenda kulala na msee alafu unaniambia, oh, ati unanisaidia.
See your life. Ona maisha yako venye inakaa, hata una shukrani hata kidogo.
Shukrani gani?
Sai at least nimeanza kufanya 1 2 3. Watoto wetu wataanza kwenda international schools by next month. Can you afford international schools? Mi watoto wangu aende public school naijua. Naijua inawaka hivi. Can't be me. Can never be me.
Kuna like you're just so thick-headed.
Can never be me.
Kitu tu unafikiria ni pesa.
I can't imagine.
Sikiza, sikiza, acha nikwambie.
I can't imagine you can believe even this dude here.
Umekuwa kwa hiyo kazi yako for how long sahi? No, nyamaza. That is very clear. Hiyo ni evidence, sijaona evidence clear kai. I just trusted you. Na kitu ya kwanza ni umekaa kwa hiyo hata hujamaliza mwaka moja.
But trust me, trust me, babe.
Uko hapa ati, oh, I want a promotion, I want a promotion. Mwaka moja haijaisha.
The promotion is here.
Mimi nimekuwa nikifanya job yangu how long sahi?
Promotion yenyewe nishapata. Nini unataka?
Mimi nimekuwa nikifanya job yangu how long sahi?
7.
There's things you need to understand in this life. Eh? You need to have dignity. Unafaa kuwa na hard work na unafaa kuwa na discipline. Okay?
Why did you marry me? Okay. In the first place, why did you marry me?
Because I loved you, but sahi umechange, hata sijui ni nani anymore.
Uone sasa hivi nina glow juu.
Ati
Sasa mshahara imeanza kuingia vizuri. You can't see? Can't you see? You have your two eyes.
all this for a promotion.
Yeah.
Unaongezewa 30K tu inaku like
For our own betterment.
30K itafanya nini sasa?
Personally, I can't live that life. You call that life? Yenye ulikuwa unanipea?
It's life.
You call that life?
Kwani hao watu wanapita hapo wanaishi nini? Si wanaishi life?
You call that life? I can't do that.
Kwani mnaisha si uko sawa?
Kwani hao watu wanaishi huko wanafanya nini?
Huh?
Wanachoma mahindi tu, si wanaishi maisha pia?
Sai can't provide anything in the house. Mshahara nakwata karibu yote. So what could I have done?
Nakatwa juu yako na yeye afanyi shit kwa nyumba.
Na nakatwa juu ya nini?
Oh, sifanyi shit.
Hakuna kitu unafanya, nini unafanyanga?
Hakuna shit.
Hakuna shit umefanya.
Hakuna shit nimefanya.
Ni kudinya tu wa baba huko kwa magari huko hivyo.
Hujui familia yako, brother yako nimemlipia mahari. We mwenyewe hata paka ya kushika panya hujaipeleka kwetu. And you call yourself a man. Look at you.
But I'm working towards that. Like that's what marriage is.
Ona venye uko. Saa hii mzazi wako nimemjengea nyumba, wazazi wako nimewajengea nyumba. Because of this, since I got promotion, I want to better your life and the life of your own people.
Hakuna kitu unanisaidia nayo.
We mwenyewe uoni, hata una shukrani.
Hakuna kitu unanisaidia nayo.
You're not even grateful.
Siwezi kuamini. Wewe ni shetani, you are a snake. That's what you are. Hakuna vile unanisaidia. Hakuna. I regret the day I met you.
So sikusaidi.
Haunisaidii at all. I can't believe my eyes.
So what do you think or what do you want?
Wewe ni nyoka. You just betrayed, like nimekutafutia kazi. Like I just thought that it would like set us up vizuri and you'd be like just utaenda huko ufocus, kumbe umeenda kufanya tu vitu zingine.
Mjua shida ya binadamu, watu wengine hawananga shukrani.
Usiniambie shida ya oh, sasa wewe umekuwa philosopher.
Including you. Including you. You are not grateful. Badala
Grateful for what? Oh my God.
Mimi
ushukuru, nimekutoa kwa point A.
Oh my God, Jesus. Ati grateful.
Nimekutoa from dust. Nimetoka naye from dust, zero.
Wewe ni mjinga sana.
At least now you are becoming someone.
Grateful
You should be grateful to me.
for what?
At least I've uplifted you. Mama yako nimekujengea nyumba.
Sasa ni ati nataka nimshukuru. Asanti, asanti babe kwa kukuwa malaya.
We mwenyewe
Asanti sana.
ona watoto wetu wenye wako.
Jidinya kwenda huko mbwa.
Enda.
mami, don't be heartless jamani, hata kama
We wanaume, what do you men really want? Ingekuwa yeye angefanya nini? Angekuwa kwa shoe yangu angefanya nini?
you what do you angeenda strippers club kama we.
Not really. Okay. Not all those who go to club are hoes.
Sasa mlienda huko kudiscuss business ndani mkiangalia mastrippers.
Yeah. In the clubs, up or down, nini, ground floor, there are rooms.
Okay. Na kumasajiwa balls.
Don't put it literally that. Get the deeper meaning.
Kwani balls
Get the deeper meaning of it.
kwani kuna meaning za balls zingine?
Get the deeper meaning of it. Get the contextual note in it. What do you men really want?
Yeah.
Hata akienda, sina, see, I've not lost because actually I've done my masters, nimemaliza, I've got the promotion. The kids we can take, I can of them.
Nitafuta the meaning of massaging balls.
Akitaka pia,
Sitaki hata kukusumbua, ni sawa tu.
akitaka pia ni sawa. 7 years si mob.
Hii kiburi si utaumia sana na marriage.
No, he's the one akona kiburi and he's also jealous.
Wewe ni Mjaluo?
Yeah.
From Siaya. Mimi nimekutii. Enda tu muongeleshe tu. Acha massaging balls ndio natafuta. So maisha Mjaluo, bu massage balls.